Bwana, hii ni ghafla kwelikweli ambayo of course imeweza kutokea. Ni kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa Zuchu ambacho of course kimeweza kumfanya bwana aweze kuchanganyikiwa kwelikweli kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu ni superstar kutokea hapa 255, lakini pia yuko na mahusiano na Diamond Platnumz, superstar kutokea hapa 255 pia. Na of course mahusiano hayo yamezidi kudumu kwa kila siku kwa sababu ameanza couple days zilizopita, nikimaanisha couple years zilizopita, miaka michache iliyopita hapo nyuma, lakini mpaka hivi sasa wameendelea kuwa pamoja na kuendelea kudunda kwa asilimia kubwa sana. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen hapa katikati, na hivi ndivyo ambavyo vikileta sintofahamu katikati yao. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz location yake right now inasoma yuko kipande cha Marrakesh, Morocco pale, au sio bana? Morocco pale alienda kwa ajili ya performance ya CAF Awards, na of course aliweza kuperform kwenye usiku huu wa tarehe 16 na aliweza kutoa performance ambayo ni A au ni grade A kwa asilimia kubwa sana. Lakini utofauti unakuja bwana, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat bwana aliweza kuonyesha interest kubwa sana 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 kwa kuweza kusubiria show hii ya Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu sana, kuweza kuhakikisha kwamba anaizoom kuweza kumuona ni nini ambacho anakifanya mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. So ile shauku kubwa ambayo alikuwa nayo kuweza kumuona Diamond Platnumz ana perform kwenye CAF Awards ilikuwa katika level hali ya juu sana. That's why tukamuona akiwa nyumbani kwake bwana aliweza kurecord na kuwa anazungumza maneno tofauti tofauti ya kuweza kufurahishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz katika show hii ya CAF Awards, na kimezidi kumtengenezea mazingira bora zaidi yeye mwenyewe kupata inspiration. Kumbuka kwamba siku ya birthday ya Diamond Platnumz aliweza kuandika ujumbe kwamba Diamond Platnumz kwake anamtafsiri katika namna tofauti tofauti, kwamba ni mtu ambaye of course ana mentor kwa asilimia kubwa sana, na anampa direction kwamba ni nini aweze kufanya ili game yake ya music izidi ku elevate kwa namna moja nyingine, au kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana. So kupata lesson kama hizi kutoka kwa mtu kama Diamond Platnumz zinazidi kumtengenezea mazingira bora zaidi ya yeye kuendelea kuwa mkubwa zaidi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. So imekuwa ni moja kati ya wakati ambao of course ni noma sana pindi ambapo Diamond Platnumz bwana anakuwepo yupo either outside na ya country anapopambania mziki wake, anapopambania kitu chake. Kumbuka kwamba akitoka Morocco anaenda kipande cha Abidjan kule kuweza kuperform. So kwa Zuchu kuwepo hapa 255 anachukua opportunity ile kuweza kumwangalia Diamond Platnumz katika namna tofauti zaidi, na hii pia inazidi kuongeza spirit fulani hivi ya mapenzi zaidi, kufanya awe anazidi kuchanganyikiwa kuweza kuona kwamba mtu alionaye bwana ni mtu sahihi sana, kutokana kwamba anafanikiwa zaidi kwenye engo ya kimuziki, anampatia careness kubwa sana. Tunaweza kuona kwenye baadhi ya stage ambazo amekuwa akishare Diamond Platnumz amekuwa akimwambia mara nyingi sana Zuchu kwamba atamzalia watoto wangapi na vitu kama hivyo. So vitu kama hivyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo anapewa ile quickly cap ya namna gani ambavyo mapenzi yao yanaweza yakawa. So hii inazidi kutengeneza bondi fulani hivi ya kibabe zaidi na kutengenezea mazingira fulani ambayo yanakuwa yanakaa sawa kwa asilimia kubwa sana. So imekuwa ni wakati ambao ni bora sana kwa upande wa Zuchu kwa usiku wa jana kuweza kuona mpenzi wake akiweza kuperform kwenye platform kubwa kama ya CAF Awards, ambako hiyo bwana imeweza kuchukua watu wengi sana na watu wenye kada ya kubwa zaidi kwenye upande wa football, na of course inazidi kumfanya pia aendelee ku elevate kwa kasi zaidi, jina lake lizidi kukua kutokana na kwamba yeye ndo alikuwa headline, lakini pia ni swala ambalo lilikuwa linaangaliwa duniani kote, watu wakitaka kujua kipi kinachojiri kipande cha Morocco pale Marrakesh kwenye swala hili la football naweza nikazungumzia kwenye upande wa CAF. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.